Pili ni kukamatwa kwa mtuhumiwa kwa kosa la kuharibu zoezi la mnada, utapeli kwa nia ya kuharibu zoezi la mnada. Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 9/11/2017 kwenye majira ya saa 12 za jioni ilipokea taarifa toka kwa ndugu Stanley Kavela, mkurugenzi wa Yono Auction Mart, kuwa huko Mbweni majira ya saa 4 za asubuhi wakiwa wanafanya mnada majira za saa 4 za asubuhi wakiwa wanafanya mnada wa hadhara kuuza nyumba zilizokuwa zinamilikiwa na mfanya biashara aitwaye Lugumi ambaye anadaiwa na TRA na nyumba hizo ziko katika harakati za kuuzwa. Alijitokeza mtu mmoja aliyejiita ni Dr. Louis Shika. Leo mtakuwa mmemwona kwenye magazeti. Amevaa kienyeji kienyeji na sandals ambazo zinafanana na marapa tu. Lakini huyo mtuhumiwa alijiita yeye ni dokta, na katika minada iliyofanyika Mbweni na mjini Upanga kote alishinda. Alikuwa anakata dau kubwa kuliko namna anavyoonekana, na lengo lake ilikuwa ni kuvuruga kila anayetaka kununua ashindwe kutokana na ofa kubwa ambayo alikuwa anaendelea kuikata. Mtuhumiwa alishinda kama ninavyosema mnada wa kununua nyumba zote tatu. Nyumba moja Mbweni alikata ofa ya kuinunua kwa shilingi bilioni 1,200,000,000. Huyo bwana ukimwangalia hafanani na hata milioni, lakini alikuwa anajitokeza anakata ofa hiyo, alafu watu wengine wasambaratika wakijua kwamba ameingia bilionea, lakini lengo lake ilikuwa ni mahususi kufanya nyumba zile zisiuzike. Nyumba ya pili Mbweni alishinda kwa kuikatia ofa ya shilingi milioni 900. Na nyumba ya tatu ilikuwa eneo la Upanga, alishinda kwa kukata ofa ya shilingi bilioni 1,200,000,000. Baada ya kufanya hayo yote, waendesha mnada waliamini kwamba wamefanya kazi yao vizuri, na kama ilivyo ada kwenye minada hii, ukisha kata ofa hivi unatakiwa ulipie 25% papo kwa hapo, alafu zinazobakia unapangiwa muda kwa mujibu wa taratibu na sheria. Alipotakiwa kulipia sasa 25% ya kila ofa aliyokata, alikuwa hana senti 5, hana akaunti inayobeba hela yoyote, na badala yake alisema hela zake anategemea zitoke Urusi. Kwa hiyo ni tapeli tu ambaye alijivisha ubilionea kwa lengo la kutaka kuvuruga mnada huo. Alitiwa mbaroni na alipohojiwa ni mtu ambaye kwa kweli ni wa kumuonea huruma tu, hana chochote. Lakini mamluki ambaye kwa taarifa za mbali inawezekana aliandaliwa na mwenye nyumba hizo, ili wakati wanaendelea kujipanga vuruge mnada uliokusudiwa, na kwa sababu hiyo zoezi likawa limeshindikana kufanikiwa. Ili litapangwa upya, ni lazima ziuzwe kwa kuwa zinauzwa kisheria na kwa mamlaka